Tukisalia kaunti hii ya Bungoma ni kwamba kamanda wa polisi kaunti ya Bungoma Anderson Njagi amedhibitisha kisa ambapo kituo kimoja cha burudani eneo la Musikoma kaunti Bungoma Club 039 kilivamiwa na mali isiyojulikana kuibwa. Kamanda huyo ameelezea uhalifu huo uliohusisha kuibwa kwa runinga mbili pamoja na pombe, akiongeza maafisa wa polisi walifika eneo la tukio na kupata afisa wa kulinda jengo hilo akiwa amepigwa na kwa sasa amepelekwa hospitali ya rufaa ya mjini Bungoma kwa matibabu. Mmiliki wa kituo hicho Jacob Makhanu ameeleza ghadhabu yake kwa kupoteza mali ya kiasi cha dhamana kisichojulikana, huku wakazi wakihimizwa na viongozi serikalini kuhakikisha kwamba taa za mitaa zinawekwa ili kupunguza uhalifu eneo hilo.
Jana usiku tulikuwa na kisa moja ambapo wezi walivamia baa moja inaitwa 039 katika eneo la Musikoma hapa town. Lakini polisi tuliweza kufika pale kwa muda wa mchache sana, muda wa dakika 10, na katika tukio hilo watchman ambaye alikuwa analinda baa hiyo aliumizwa na amepelekwa katika hospitali ya Bungoma Referral akiwa in stable condition.
Akaniambia 039 kuna mtu amenipigia simu akaniambia 039 kuna kitu imehappen, naona nimepita maskari wamejaa, watu wamejaa, na ni kama kuna shida hapo hivi. Saa hiyo mimi matime nikaamka mara hiyo hiyo nikachukua pikipiki. Yeye nilikuja nikafika hapa hiyo matime. Nikaona kweli watu walikuwa wamejaa hapa. Pia mimi nikaanza kuulizia nikaona kweli kama hiyo kitu imehappen.
Tumechukua TV tatu, moja 65 inch worth around 70,000, 43 inch worth 45,000 and 32 inch around 33,000. Alafu kulikuwa na pombe kwa store kwa box worth 53,000, 53 54,000 because sikuweza hapo. And then the other kwa counter kuna pombe zimepotea hapo, we have not done the stock taking so far.
But from kutoka kwa uchunguzi wetu, hii ni kisa ambacho kimefanyika na watu ambao wanajua hiyo area. Kulingana na sisi ni kama ni watu au referers, some of them wako na nia mbaya na ndio walirudi pale, sababu ukiangalia ile vitu ilichukuliwa pale ni television set tatu, mbili, lakini moja ile ilikuwa mbaya ifanye ni mbaya, haikuchukuliwa, kumaanisha wale ni watu ambao wanajua hiyo area vizuri sana, ama hiyo nyumba ya burudani vizuri sana.
Ombi langu ni kwamba maybe senator tunampenda hivi, ni mtu wetu, lakini ile tunaomba tu hii ni pengine ni kufifia tu, tunaomba tu ajaribu kama mwanaume, wacha ajaribu kama mwanaume, kwa sababu mambo ikitokea hivi na hakuna street lights, huenda tukasema afanye kazi, lakini sisi tunampenda, tunataka wacha afanye kazi.
Wajua, tungalikuwa na taa, hawa watu hawangefanya hiki kitendo, lakini hapa ni giza, eh? Mahali pakiwa na giza, basi wahalifu wanapata nafasi ya kufanya yale maovu. Kwa hivyo naomba wale viongozi ambao tuko nao pia watusaidie tuwe na taa katika au along this road, hii barabara ya kutoka Musikoma mpaka Rifasio mpaka Mateka.